Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni siku nyingine tena.
Yep.
E bwana, ni siku nyingine tena. Tunaendelea na mastori kibao ya mastaa tofauti tofauti ambao tunao hapa katika nchi yetu ya Tanzania na sasa hivi hapa tuko na mwanadada Wema Sepetu.
Sawa sawa.
Wema Sepetu bwana ameweza kuposti hapa picha katika mwonekano fulani hivi ambao ni amazing. Kusema kweli siku hizi Wema anapendeza.
Siku hizi ameamua kurudi.
Unajua kuna kakipindi fulani hivi alikapitia, kalikuwa ni kakipindi kampito ambako kidogo hata ngozi zilikuwa zinamkataa.
Yep. Lakini yeah, of course, kuna kipindi hadi yeye mwenyewe aliacha kuposti hadi mashabiki zake wanasema kwamba mbona hata uposti hata picha moja basi tumekukumbuka, lakini sasa hivi naona ameamua sasa siku hizi aweza akakaa siku nzima bila kuposti picha, akakaa siku nzima hata asipoposti picha ataposti video.
Unakumbuka kicho kipindi? Mm? Mm. Hawezi.
Kwa hiyo sasa hivi imeshakuwa ameamua kurudi Wema wa zamani kwa sababu vitu vya kuposti anavyo, ana vitu vingi by the way. Siku hizi anapendeza, yani kamerudi kwenye kawema kale ka zamani, kanazidi kuwa bora zaidi.
Au ndo ile yeye alivyosemaga kwamba itafika mahali watu wanizoee nilivyo, au ni kamwili kamejitengeneza sasa hivi?
Kidogo sasa hivi naona kama vile kaongezeka tofauti na zamani ilivyokuwa. Yaani zamani alivyokuwa kwenye kipindi ndo amepungua kabisa, alikuwa mwembamba sana.
Mm.
Sasa hivi at least kidogo anaanza nuru inaanza kuonekana. Hatujamzoea kwa sababu picha zake zipo za zamani. Kwa ukichukua zile picha za zamani ukakompea na za sasa hivi unaona tu kuna utofauti fulani hivi ambao unaonekana.
Mm. Wema Sepetu ameposti hiyo picha alafu anakuja na kusema kwamba tabasamu mara nyingi zaidi ni tiba nzuri sana kwa afya ya binadamu.
Okay.
Tabasamu mara nyingi zaidi ni tiba nzuri sana kwenye afya ya mwanadamu.
Sawa sawa.
Huu ujumbe aliuposti night, so akamalizia na good night. Huyu hapa akaja asema kwamba I love you so much. Wema Sepetu. Kuna shabiki mwingine tena hapa, Wema Sepetu akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba I love you too baby.
Okay.
Umeingia saa kwamba wewe umependeza. Umeingia saa kwamba sisi tupo na wewe hata iweje madam. Wema Sepetu akaja akasema kwamba hamna jinsi baby wangu, na mimi nawathamini sana, hamjui tu jinsi ambavyo nawapenda.
Penda. Mashabiki hao ambao wamejitoa kindakindaki kumpenda kwa moyo, kwa nguvu zao zote, akili zao zote, na wanasema kwamba tupo na wewe, tupo nyuma yako.
Hao ni mashabiki.
Kwa hiyo hata kama kuna wachache ambao watakuwa wanakuongea vibaya, lakini sisi tunakuthamini na tunakupenda zaidi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba haki hata wanaokuchamba wanajikaza tu, Wema ni mzuri bwana, mashallah. Wema Sepetu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba unadhani hawajui basi wanaliaga manyumbani mwao. Anasema kwamba hata hawanipi tabu kabisa. Thank you baby kwa kuniona mimi ni mzuri. Nyie wachache mno sema hadharani inatosha.
Kwa maanake wale pia ambao wanamuongea vibaya wanampenda, sema tu wanajionyesha tu hadharani kumpinga, lakini wakiwa majumbani kwao wanalia. Kwa sababu kwamba nawashukuru sana hata wachache ambao mnaonyesha upendo wa kweli, mnanisamini na kusema kwamba mnanipenda kiukweli. Yaani unajua vile zile, yani anajivunia wale wachache ambao wanajitokeza na kusema kwamba tunakupenda.
Umeingia saa kwamba Wema eti wanalingia eti wanaliaga majumbani kwao. Akacheka akasema kama nawaona wakilia vile, mashallah, yani unadamshi siku hizi kinoma. Umeingia saa kwamba Wema Sepetu wanasahau kama wao walishika mimba tatu na wewe ndio namba kwamba okay, kwamba wanasahau kama wao walishika namba tatu na wewe ndio namba moja. Miss Tanzania.
Wanani salishika namba 3?
Sijui akina labda Hamisa sina alishaga kanyaga jukwaa la Miss Tanzania, labda alikamataga namba 3.
Labda okay.
Sasa huyu hapa anasema kwamba wanasahau kama wao walishika namba 3 alafu wewe ndo namba 1 Miss Tanzania.
Sawa kama walikuwa nafasi ya 3. Okay. Miss Tanzania.
Umeingia saa kwamba Wema Sepetu madam jamani, madam jamani, kama madam kiboko yao top West Africa. Kiukweli itokee Mungu kakuchukua leo au kesho, alafu mimi ndo mlinzi wa mochwali, kwa ninavyokukubali ninavyokupenda sikwachi haki. Anasema kwamba na share na wewe hata kama ni maiti.
Unaweza kafungwa huyu.
Amekuja kusema kitu cha ajabu hivi.
Kwa nikajua anaandika kitu kizuri sana.
Tanzania hata anakuja kujiua.
Ana afu hata kama ni
Kwamba hata mimi nitakufa na wewe.
Kwamba nitashare na wewe hata kama ukiwa ni maiti kweli. Ah, jamani.
Sasa kwamba I wish one day Wema Sepetu nitakushika mkono live kwa sababu mimi nakupenda sana.
Mashabiki hao. Mashabiki wa Wema Sepetu kutoka kila pande za dunia.
Umeingia kwamba madam kama madam, kwa ninavyokukubali, kwa ninavyokupenda. Okay, huyu amerudia tena comment yake ile.
Huyo okay, ana mara mbili mbili.
By the way anajiita Mwaigadi 2552.
Okay.
Umeingia sasa kwamba Wema Sepetu madam nakupenda mno. Umeingia sasa kwamba dada Wema, wewe ni mzuri sana dadangu. Acha waseme wanavyoweza. Wewe ni mzuri mno, huzeeki, haufubai. Yani wewe ni msupu.
Wewe ni mrembo. Of course unajua kako vile vile, unajua angebaki na ule unene wake sasa hivi kidogo angekuwa anaonekana ni mtu angekuwa kuzeeka ya, lakini sasa hivi kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anakuwa na unene lakini anaogopa pia gym hapendi.
Anakaribia kuzeeka. Kweli.
Sasa ukiacha ukiwa na unene afu ukaacha kwenda gym, maana yake unategemea unaukaribisha uzee kwa haraka sana.
Ya kama kawaida unaona mikono zake kwanza zile zinaweza gym ndugu yangu.
Hata hawezi hata kubeba.
Kunyanyua chuma.
Lakini anaweza. Umeona ile washaenda kulingoni kupambana na Wolper na kazichapa kabisa. Kaonekana hata gym huenda kanafanya.
Au mngesa kwamba Simba jike nakupenda sana Wema Sepetu, mrembo wa dunia nzima, nambari 1 superstar, wewe ni muhuri. Anasema kwamba au anasema wewe ni muhuri au wewe ni mzuri bwana. Anasema wenye wivu wacha wajinyonge.
Sawa sawa. Mrembo mzuri kuliko wote dunia nzima. Ah, jamani mbona mna kuna watu wengi.
Lakini duniani ukienda duniani mwanangu Kuna warembo.
Kuna warembo wengi sana duniani. Ukiongelea dunia kuna nchi ambazo zina wanawake wote ni wazuri tu. Hakuna unayekutania, hakuna mbaya hata mmoja. Kwa hiyo naye labda yupo tu kwa Tanzania tuseme, lakini sio kidunia. Na hizo sifa gani za Juma Lokole ndio na story hizo sifa za kwamba wewe ni mwanamke mzuri kuliko wote Afrika, mali East Africa, lakini hapana.
Wasa kwamba huyu ndo Wema Kanumba sasa, yule kibonge. Hapana, wacha waseme tu, ila umenoga mno.
Tu ndo Wema Kanumba. Kwa hiyo Wema Kanumba ni ndo kaliwani kembamba kembamba, kwa bado kamisi. Sawa sawa kweli.
Ongeza kwamba acha ujinga wewe Wema Sepetu, ulikuwa wewe ni mzuri zamani, na umebaki jina tu, mshamba wewe. Hey.
Watu wana makasiriko. Eti siku kwa sasa hivi amekuwa ni nini sasa? Mbona bado ni mzuri tu na anavutia ukimwangalia sura nini, kako fresh, jina liko pale pale.
Huyu mwingine anasema kwamba kweli wanakuonea wivu Wema Sepetu. Wewe ni mzuri sana dadangu. Huyu mwingine anasema kwamba beautiful Wema, endelea kuchoma mama. Anasema maheta wanapatikana kila sehemu, so acha usiwajali. Anasema baby girl you are really beautiful, keep shining. Anasema kwamba isee, naomba nikupe mimba Wema Sepetu. Naomba nikupe mimba Wema Sepetu.
Nenda kampe ruksa.